Muhimu sana la kuweza kujaribu na kutafuta usawa katika jamii, kwamba mtoto wa kike haki zake za kimsingi ziweze kuheshimiwa na mtoto wa kiume haki zake za kimsingi ziweze kuheshimiwa. Lakini watu wanauliza, wapo vielelezo, ipo mifano bora kwa mtoto wa kiume angalau na yeye aweze kujituma zaidi na kuweza kujirudi tabia? Ndio swala ambalo halipo. Lakini mjadala leo tunakuuliza ni kwa nini, maoni yako ni kwa nini, je, mtoto wa kiume amesahauliwa na jamii? Je, mtoto wa kiume amesahauliwa na jamii? Ndio swala ambalo tunalizungumzia katika siku ya leo. Na nilikuwa nakuuliza Bwana Obedi hapo awali kwamba je, upo katika mchaka mchaka wa uongozi, unatangamana nao wakati mkifanya kampeni na kuweza mkimalizia. Ukweli tu wa mambo, ukiangalia jinsi ambavyo wanawake wameweza kujipanga na makundi vuguvugu kuweza kuhamasisha mtoto wa kike, ndivyo ilivyo kwa mtoto wa kiume.
La hasha, Bwana Rashid, ningependa kusema ya kwamba mimi kama kiongozi kule Matisi Ward nimetembea mahali tofauti tofauti, nimetembea katika mashirika ambaye anafanya kazi ya kijamii, nimetembea kwenye mashule na hadi kwenye makanisa na hadi misikitini. Lakini ukifika katika eneo kama hizi utagundua ya kwamba hakuna shirika hata moja ambaye inazungumzia ama inatetea mambo ya mtoto ambaye ni kijana. Na hili limechangia pakubwa sana kwa mtoto huyu kupotea, haswa kwa mambo kama mihadarati hivi. Na unapata pia watoto vijana kule kwenye mitaa ama kule vijijini wanapenda kukaa katika vikundi vikundi. Kwa hivyo ile kutengwa ama kuachiliwa na familia zao na pia zile kanisa na pia zile zinaitwa mashirika ya kijamii kuwaweka kando imefanya mtoto wa kiume amesahaulika kabisa. Hata mimi binafsi lazima niseme ya kwamba mimi kama kiongozi pia nina organization ambayo inaitwa Obedi Care, lakini imelenga kusaidia akina mama, kwa sababu nduru za kuaminika huku nje zinatuambia kwamba akina mama wamedhulumiwa zaidi katika jamii. Kwa hivyo hata sisi tumefikia kiwango cha kujisahau na tumeweza kumsahau mtoto wa kiume.
Kwa hiyo unakubali kwamba juhudi za kina mama zimeweza kufaulu kumbadilisha mwanamke na kumpa nafasi yake katika jamii, na pia kubadilisha mawazo ya wanaume kuweza kujielewa na kujitambua na kupigania haki zao.
Lazima niseme na niwapatie kongole wale wanaharakati ambao wanapigania masuala ya haki ya kina mama katika jamii. Kusema kweli, kwa muda mfupi wameweza kufaulu katika hii mambo ya kusema ya kwamba kukuwe na usawa wa jinsia, kusema ya kwamba mtoto wa kike pia aheshimike katika jamii, na hilo ni jambo ambalo hata mimi kama kiongozi na pia kama kijana nafurahia. Lakini vijana pia wamesahaulika, na siwezi sema ni kwa sababu ya kina wake kutetea haki zao ndio imefanya vijana wamesahaulika. Ni kwa sababu wakati akina mama wanapigania haki zao, vijana pia ama sisi wanaume tumezubaa tunaangalia vile wanapigania haki zao kama filamu.
Kama filamu, na ukiangalia idadi ya wanawake pia ni kubwa kutofautisha na wanaume hapa katika nchi. Amesema hoja moja, amesema kwamba tuna hatari kubwa, manake wakati tunahamasisha jamii na kuweza kuegemea kwa jinsia moja, jinsia moja inajihisi kutengwa, jinsia moja inahisi kutokuwa na umuhimu, na hili limeweza linawasukuma katika hatari ya uovu, hatari ya uhalifu, na wanaoyafanya yanafanya kwamba katika jamii kunakuwa hakuna mfano wa kuigwa.
Naam. Naam. Yeah. Yeah.
Hili tunaweza kulitatua vipi?
Ni kweli vile alivyosema kwamba hizi juhudi za kuhamasisha wanawake zilianza wakati tukikua, kulikuwa na maendeleo ya wanawake, tukikua tunaziona wakijikusanya na wakijiorganize. Na wanaume nafikiri hawakufikiri kwamba kuna haja ya kujihamasisha wakati ule, kwa sababu kihistoria wanaume ndio wamekuwa viongozi kwa jamii. Lakini sasa tunapoangalia miaka inavyozidi kusonga, kweli ukiangalia kwa njia moja au nyingine unaona kwamba mwanaume kama ameachwa nyuma kwa hali ya uhamasisho. Lakini tukiangalia kwenye kuwapatia sasa maarifa, kunayo, nafikiri wakati mwingine ukiangalia tunaona kama hakuna tumaini, lakini mimi ni mtu ambaye naamini kwamba kunalo tumaini. Kuna mashirika kadhaa ambayo yanahamasisha wote, wasichana na wavulana pamoja. Kuna moja ambayo nilifanya kazi kwa miaka mingi, Tanari Trust ni moja, Transform Nations ambayo iko na hii program ya Money Enough, shirika ambalo mimi mwenyewe nimeanzisha Badili Experience, pia tunahamasisha wazazi kwa ujumla wote wakiwa wanawake ama waume ndani ya jamii. Kwa hivyo tukiangalia hilo swali, ni kweli kwa upande wa uhamasisho na tumeacha nyuma kidogo kama wanaume kutoa sauti, na sijui kama labda ni kwa sababu mwanaume anajiona ako sawa kwa njia moja ama anaogopa kujitoa.
Kama mwanamume anaogopa kujitoa hadharani na kusema nina shida nahitaji kusaidiwa.
Ehe.
Kuna hiyo pia kama sasa mwanamume akipigwa kwa mfano na bibi yake, vile tunavyomtazama na ile hali imempata, utaona kwamba kujitoa kuja kusema kwamba nimepigwa nyumbani ama nifanyiwe dhulma fulani nyumbani inakuwa ni vigumu, utakejeliwa.
Una kama atakejeliwa itakuwa aibu.
Kwa hivyo kuna matatizo ya kimtazamo, labda wale ambao wamehamasisha wasichana sana imezidi kiasi cha kwamba tunajiangalia tukiwa nyuma kidogo kama wanaume, lakini ningependa kusema kwamba kunayo mikakati na utaratibu na mipango.
Manake ukiangalia kuna ratili ambayo ipo katika hii ratili ukiangalia ni kwamba mwanamume alikuwa yuko juu, mwanamke ako chini. Watu wakatarajia kwamba hii mizani itakuwa sawa, lakini imepita, mwanamke ako juu, mwanamke ako chini.
Naam. Imepita. Naam.
Jambo la kusikitisha, manake hii jamii tunahitaji mchango wa kila mmoja. Tuseme kwamba lazima mwanamume pia ahamasishwe ampite mwanamke, lakini tunataka kwamba katika jamii kuwe na usawa, kwamba mtoto wa kike athaminike na apewe heshima na haki zake za kimsingi kama mtoto wa kiume.
Kuna usawa, ya.
Nitakupa tu mfano mmoja. Kumekuwa na kampeni nyingi tu sana za kupambana na ubakaji, ambapo wanawake wengi wanajitokeza. Aliyeweza kuathiriwa anajitokeza, na wale wengine wanasema wanamwathiriwa kusema kwamba msichana wetu amebakwa na tungependa kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa wanaume imekuwa na ugumu sana. Haimaanishi kwamba katika hii jamii, licha kwamba ni kitu kibaya kwamba hakuna watu ambao wanalawitiwa, wako wengi wanalawitiwa, lakini hakuna hata watu ambao wanakuja na kampeni ya kusema kwamba wakati umefika tuhamasishane katika jamii ili mtoto wa kiume asilawitiwe. Lakini kuna kampeni za mtoto wa kike asilawitiwe. Hapa inakuwa kosa ni la nani? Maanake unasema kilio unaanza mwenyewe alafu mtu mwingine ndo naye analia. Hatuwezi kuja tukalia katika msiba umefiliwa na wewe mwenyewe unacheka. Tutacheka pia sisi.
Ni kweli. Labda kurejelea hilo jambo ambalo umesema ya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyikia mtoto wa kiume katika jamii, lakini utapata gundua ya kwamba wanapozileta wazi ama watu wanapolalamika ama kuwatetea, utapata mtoto wa kiume hatajwi mahali popote. Mimi siwezi sema ya kwamba kuna yeyote wa kulaumiwa kwa haya masuala kwa sababu ya jinsi tulivyozaliwa na tukalelewa. Na unajua huwa wanasema ya kwamba kuna msemo mmoja ambao umechangia sana pakubwa, na hii ni mambo ya kusema ya kwamba mwacha mila ni mtumwa. Utapata ya kwamba katika mila za jamii mingi sana hapa hivi Kenya, mtoto wa kiume anaambiwa ya kwamba yeye anafaa ajitume. Tuseme kwa mfano wewe ni mtoto wa kiume kisha wazazi wako waweze kuaga dunia, itabidi wewe ndio ukuwe kipaumbele, uchukue ile jukumu la kuwa mzazi katika jamii hiyo. Na ukiangalia watoto wengi wa kiume, ukimfanyia jambo lolote inaonekana ni kana kwamba ni aibu kuenda mbele ya watu na kusema ya kwamba mimi nimeweza kunajisiwa, mimi nimeweza kupigwa na mke wangu, mimi nimeweza kufukuzwa mahali fulani. Kwa hivyo ni kwa sababu watoto wa kiume wamewekwa kwenye akili zao hiyo ya kwamba wao ni watu ambao wenye wako na nguvu, wako na uwezo na hawafai kulalamika. Lakini naona ya kwamba wakati umefika wa kuweza kupata ile hospitali ama huduma za kumleta mtoto wa kiume mahali, kuzungumza na yeye aweze kujieleza vizuri na tuweze kusaidia kutatua mambo haya bure. Mambo kama haya ndio yanaleta masuala ya depression kwa watoto.
Manake kuna mmoja anasema, Rashidi, ukienda katika kila shule utaona ile kauli ya girl child kwenye kuta za darasa na hali kadhalika, na mtoto wa kiume yuko pale pale. Ingekuwa ni kauli ya education kwa boy child na girl child ingekuwa inasaidia sana, lakini hatua kama hizi kwa kweli huwezi mlaumu wa viongozi wanaume wanawake, lakini wanaume ndio wanapaswa kuweza kulaumiwa. Mwingine anasema mtoto wa kiume ameweza kusahauliwa katika jamii na ni kwa sababu mtoto wa kike akiweza kuelimishwa anaweza saidia sana jamii yake mno kuliko mtoto wa kiume. Sema kwamba wa kike akielimishwa ataelimisha, atasaidia mme na mke. Mume akielimishwa atajisaidia yeye peke yake. Ni maoni ambayo yanakuja. Mmoja anasema mama yake alizaliwa miongoni mwa wavulana wanne, lakini ndugu zake wa kiume walielimishwa, lakini yeye hakuelimishwa, jambo ambalo linaniuma mpaka kufikia leo. Alizungumza katika, kuna maoni mengi yanakuja, lakini kwanza kabisa twenzetu kwa dada yetu Violet Auma ambaye amezungumza na wananchi ambao wanatoa maoni yao kuhusiana na je, ni ukweli kwamba mtoto wa kiume amesahaulika katika jamii?
Sema sharti kuwepo na usawa kati ya jinsia zote ikiwemo ni ile ya kiume na kike, lakini kufikia sasa inadaiwa kuwa jinsia ya kiume imeweza kusahaulika katika jamii, hapo vijana ambapo wameweza kujiingiza katika masuala ya anasa, baadhi wakibugia pombe, wengine hata wakijitoa uhai kufuatia hali ama gharama ya juu ya maisha. Nimeweza kupata nafasi ya kuzungumza na vijana hapa kaunti ya Kakamega, na labda pengine watueleze hisia zao ni zipi kuhusiana na hii mada Ya leo ya mtoto wa kiume kuweza kusahaulika katika jamii. Karibu. Naitwa nani?
Kwa majina naitwa Boniface Amboka, na mi kwa upande wangu wenyewe sisi vijana tumesahaulika sana. Tunapata wengi ni wanabodaboda, wengi ni shamba boy, wengi ni mauchman, wengi hata unapata wamejitoa uhai. Kwa sababu nini? Serikali imewasahau. Ukiona kampuni mingi zenye zilikuwa zinatuokolea, tena serikali imezifinyilia. Ukiona Mumias, ukiona Nzoia Sugar, serikali imezifinyilia. Lakini ikiamusha hizo kampuni, vijana tutapata hapo kazi. Kuna youth fund hata Uwezo Fund, but iko na macho. Napata kuwa mtoto MCA ndo anasaidika na hizo pesa, lakini sisi wenye hatujiwezi, hata hatujui hiyo kitu inaendelea aje.
Unaona mtoto amekunywa pombe, mwingine amejiingiza katika maisha ya anasa. Ni kwa sababu gani? Na hizo pesa unajua kwamba kupata hizo pesa inakuwa shida. Hapa unaona anakimbia kimbia, labda apewe shilingi 10 ama apate pengine kitu cha kukula. Serikali ingekuwa kabisa inatusaidia, vijana hao hawangekuwa wanakimbia kimbia hapa hivi.
Kila eneo likitokea unasikia watoto wasichana wanapewa bursary, wanapewa jina, wanapewa ufadhili, kila kitu inakuja ni wasichana wasichana. Wale vijana tulikuwa angali tuko saa hizi wote tumepotea kuchunga ng'ombe, kuendesha pikipiki, kufanya zile kazi ngumu ngumu. So ikibidi unataka pesa rahisi, inabidi tuingie kazi ya uhalifu. Sasa hapo naomba serikali tusaidie pia sisi tukumbuke kama ni hizi mambo wanatuletea za youth funds, watuwekea kitu rahisi, wanatuwekea bond mingi hatuwezi access. Saa hizi mimi sina shamba, sina nini, unaniambia nitoe logbook, nitoe sijui ndio nipate hiyo pesa, nitasaidika aje?
Tafuta hapa sisi ni mahustler, inabidi tutafuta tu hustle venye tutakula, tu hustle venye tunalipa marent, tu hustle venye yani tunaweza jenga maisha yetu. Lakini sio ati ni kama juzi hapa Rambi ukiingia huku zini wapi? Inaitwanga hii. Walipiga mtu ngeta hapo wakamnyang'anya pikipiki, akakuja huku akaanza kulia pikipiki imeenda.
Hayo ni maoni ya wakazi wa hapa Kakamega. Cha msingi wanasema kuwa yote yanaanza na masomo na wengi wanakosa hiyo nafasi ya kuendeleza masomo yao, baadhi wakisema kuwa pia ajira imekuwa ni tatizo kwao. Kutoka hapa kaunti ya Kakamega tunarudisha ni kwenu studio. Naitwa Violet Auma.
Naam, na tukiachana na dada yetu Violet, tutakwenda moja kwa moja kwa Daniel Korir naye ambaye ana wakazi wengine ambao wana maoni tofauti kuhusiana na mada yetu ya leo.
Maisha ya mtoto mvulana imo hatarini. Wengi wanahoji kwamba jamii imeweza kuangazia sana maswala ya maisha ya mtoto msichana na imepelekea mtoto mvulana kusahaulika katika jamii. Hapa katika mji wa Kapsabet, wengi wanasema nini?
Mtoto wetu mvulana ndiye amesahaulika sana, ndiposa saa hizi tuko na haja kubwa sana ya kuweza kuongea kuhusu huyu mtoto wetu mvulana. Tunaona mambo mengi yanatendeka, ni kwa sababu huyu mtoto mvulana sio ati ni mbaya. Ubaya ni kwamba sisi wenyewe tuliwasahau, tukawaachilia wenyewe. Sasa wengi wanatoka kwa shule, wana drop out of school, wengi wanaenda kujiingiza kwa mambo wasioielewa kwa sababu hawa wamesahaulika. Wengi wanaenda hata unakuta ya kwamba wengi hata wanakunywa madawa za kulevya, wengine wana commit suicide, ni kwa sababu hawana ushauri yeyote.
Sio kazi ambao wamependelea, ni kwa sababu hawana kazi. Na nimepata kuambiwa kwamba wakati tulikuwa tunahojiana na vijana, wanasema mara mingi hata mzazi kule nyumbani hapendi kukaribia kijana ama mvulana. Mara mingi wazazi wetu wamependa kuangazia ama kufuatilia sana jinsi msichana anavyoendelea.
Wasichana wakiwa nyumbani wanapewa kazi ndogo wapate nafasi ya kusoma. Mahali vijana wanatumwa waende wachunge ng'ombe, waende wapalilie shamba, waende wafanye kazi zao yote na baadaye wakuja wasome. Sasa hawana nafasi kama ya ule msichana, kwa sababu msichana kazi yake ni kuandika tu peke yake na kufanya kazi ndogo kama kupika chai, lakini mwanaume utapata amefanya kazi zote, kisha baadaye hana nguvu hata ya kuja kusoma. So naomba serikali na pia wazazi nyumbani tuonelee kuwa wote tumepewa nafasi sawa, ili washindane kisawa, ndio baadaye hapo kimaisha hata mwanaume anaweza ongelesha msichana kwa lengo kiwango chake.
Unapata wavulana wameachiliwa, wasichana ndio wanaandikwa kwa wingi. Sisi tumekaa kama watu wa bodaboda hapa hivi, tuko na magroups, lakini hata hiyo ya youths, pesa ya youths haitufikii ya kutusaidia.
Hayo imekuwa ni maoni ya wenyeji wa mji wa Kapsabet. Wengi wameweza kushikilia kwamba maisha ya mtoto mvulana lazima iangaziwe. Wametoa pendekezo ya wazazi ama jamii kwa jumla kuangazia kwa undani masuala ya maisha ya mtoto mvulana. Ni hayo tu kwa sasa kutoka mji wa Kapsabet. Jina langu ni Daniel Korir.